Mafundisho ambayo tunataka tufundishe leo ni mafundisho muhimu sana kwa ajili yako, na njia ya we kutoka, njia ya we kuwa mtu mwingine ndio hii hapa. Yale majibu ya maombi yako uliomba muda mrefu na kuhisi kwamba umeziwilika, suluhisho yake ni hii hapa. Unifuatilie kwa makini, na ninataka nifundishe kwa makini sana na kwa utulivu sana. Ukinielewa na kwa tumepata msaada na ushindi mzuri kwako. Andika somo hili: jinsi maisha yako yalivyo leo inategemea na Mungu wa baba yako. Jinsi maisha yako yalivyo leo ama jinsi ulivyo leo wewe inategemea na Mungu wa baba yako. Watu wa rohoni wanisikilize. Watu wa rohoni wanielewe kwa kina sana na kwa undani sana, tena sana. Watu wa rohoni wanielewe kwa ndani sana na kwa kina sana. Jinsi ulivyo leo inategemea na Mungu wa baba yako. Mungu wa baba yako. Mungu wa baba ya mtu ni Mungu ambaye amebeba asilimia za kutosha kwa ajili ya maisha ya mtoto. Ni Mungu ambaye amebeba asilimia nyingi sana kwa ajili ya maisha ya mtoto. Kuna namna ambavyo maisha yako yamekataa na yameharibika. Usijilaumu kwanza wewe. Sikiliza kwa makini sana ambayo ninataka kuyafundisha leo. Nikiongelea Mungu wa baba, baba ndio mwanzilishi wa kila kitu kwenye maisha ya mtoto wake. Baba yeye ndio mwanzilishi wa asili ya watoto wake. Tunapokuwa tumejifunza kwa habari za asili, tunaangalia asili, huwa chanzo cha asili ni baba. Chanzo cha asili ni baba. Kwa hiyo asili ya mtoto chanzo chake ni baba yake. Asili ya mtoto chanzo chake ni baba yake. Baba yeye ndo anasababisha na kumpa mtoto uasilia wake. Taifa la mtoto ama nchi ya mtoto inatokana na uanzilishi wa baba yake ni taifa gani. Kabila ya mtoto inatokana na baba yake. Familia ya mtoto inatokana na baba yake. Ukoo wa mtoto inatokana pia na baba yake. Kwa hiyo napotaka kufundisha haya kwa undani, nafundisha maisha ya mtu. Nafundisha maisha ya mtu aliyekwama. Nafundisha maisha ya mtu ambaye ana kila kitu cha msingi, ana kila kitu cha baraka, ana sifa zote, lakini amekwama mahali. Ana sifa zote, lakini kuna vitu hajavipokea, kuna vitu hajavipata. Ukinifuatilia kwa makini, naanza kukupa sababu zako, chanzo chako. Ukitaka uondoe magumu yaliyopo kwenye maisha yako, usiyaondoe juu juu. Ukitaka uondoe kila aina ya tatizo kwenye maisha yako, tafuta vyanzo vya maisha. Tafuta chanzo cha matatizo. Ukipata chanzo cha wewe kukaa mpaka miaka yote hujafunga ndoa, ukipata chanzo cha wewe kuwa mpaka leo hii haujaolewa, haujajenga nyumba nzuri, watoto bado wanasuasua, Mambo hayajakaa vizuri. Tunaomba sana lakini hatujui vyanzo vyetu. Hatujui tuombe nini, tuombee wapi ili tufikie ndoto. Nikiangalia kanisa lote hili, watu wana ndoto nyingi. Kuna mtu moyoni ana ndoto nzuri, lakini ndoto yake itimii. Nataka niongee na wewe chanzo cha kwa nini unakwama kwenda. Kwa nini kizuizi? Unaweza ukapiga mapepo asubuhi na mchana. Unaweza ukafunga, ukapiga uchawi, ukapiga uganga. Kumbe vitu vyote tushaga vipiga na vishaga enda mbali. Vishaga tuachia kabisa. Uchawi hauko tena ndani yetu. Mapepo tumeisha yashinda. Uganga tumeisha shinda. Lakini kinachotufunga leo hii ni asili ya ndani. Kinachotukatalia leo hii ni asili ya ndani. Si uchawi tena, si mapepo tena, si uganga tena, ni asili. Ukianza kunielewa chanzo hii na kunisikiliza hapa, kama mtu aliye na ndoto na anataka afike mahali, utafika. Ukichukulia kawaida, hautafika. Jinsi ulivyo hapo leo, jinsi maisha yako yalivyo hapo leo, chanzo kikubwa ni Mungu wa baba yako. Baba ndo mwanzilishi wa asili ya mtoto. Baba yeye ndo mwanzilishi. Asili 8 za mwanadamu chanzo chake ni ndani ya baba yake. Tumeona kuna asili 8 ambazo zinamkatalia mtu asifikie malengo. Asili ya kwanza tumeangalia ni asili ya taifa, amba taifa na maana nchi ambayo mtu aliyozaliwa, nchi asili. Labda niongee hivi, maisha inategemea sana na nchi uliyozaliwa. Labda niongee haya mambo nielewe. Ardhi hii tunayekanyaga, hii ardhi tunayekanyaga ni sababu kubwa ya kutufelisha maisha au ni sababu kubwa ya kutupa maisha. Na nikiongelea ardhi, naongelea ardhi ya aina tatu. Ardhi ya kwanza ni ardhi ambayo umezaliwa kwenye ile ardhi. Umezaliwa kwenye ardhi gani? Ardhi uliozaliwa inaweza kukunyima maisha kabisa. Kabisa, nakwambia ukweli. Haijalishi umesoma, haijalishi wewe ni mzuri, haijalishi wewe ni kaka mzuri, lakini ardhi uliozaliwa inaweza kukukatalia usifikie viwango fulani. Namba 2, ardhi uliolelewa. Umelelewa kwenye ardhi gani? Ardhi uliolelewa pia inaweza ikakufungia maisha. Namba 3, ardhi unayoishi leo. Ardhi unayoishi leo inaweza ikakunyima maisha au ikakupa maisha. Kwa hiyo mtu anayetaka aone breakthrough, aone upenyo wa kazi zake, upenyo wa biashara yake, upenyo wa mambo yake, ni mtu ambaye anatakiwa atafute vyanzo vya asili, chanzo cha asili ambaye inamkatalia kuendelea. Kwa hiyo asili ya kwanza imesema ni asili ya taifa. Asili ya pili ni asili ya ukoo wako. Asili ya tatu ya mwanadamu ni asili ya kabila lake. Asili ya nne ya mwanadamu ni asili ya familia yake. Asili ya tano ya mwanadamu alionayo ni asili ya kutokushukuru. Mwanadamu hana shukrani, ni asili yake. Asili ya sita ya mwanadamu ni asili ya kusaliti. Mwanadamu ana usaliti, ni asili yake kwa ndani. Asili ya saba ya mwanadamu, asili ya kusahau. Mwanadamu anaweza akasahau. Mwanadamu ni msaulifu sana. Asili ya nane ya mwanadamu ni dini, asili ya udini. Mwanadamu ana asili ya udini. Na hii asili ya udini, dini ni utamaduni. Dini ni utamaduni. Kuna mtu anaweza kuja kanisani hapa lakini bado ana udini moyoni. Kuna watu wanahudhuria hapa bado kale kaudini kamo ndani. Anashindwa kuelewa kwa nini aone upenyo, kumbe kuna asili ya udini. Mimi ni MKKT, mimi ni Mroman, mimi sijui ni Muislamu, mimi sijui ni Mwanglikana. Kuna kale kaasili kamo ndani, na asipokaa vizuri Kale kaasili kanaweza kumuondoa, kakamuondoa kwenye uwepo wa Mungu, kakamuondoa kwenye zile baraka za kimungu. Kwa hiyo mwanadamu anahitaji kufaulu, akague, angalia hivi vitu navyotaka kuifundisha ambavyo ni asili vinamuua mtu. Mungu si Mungu wa asili. Mungu si Mungu wa utamaduni. Mungu ni Mungu wa neema. Kama bado asili na kufunga, haujamuona Mungu bado. Ndio maana Biblia inasema hivi, mwanadamu mwenye tabia za asili, mwanadamu mwenye tabia za asili. Tuliangalia hicho kitu, tuliangalia neno hili. Natamani niende na wewe kwa hatua leo ya utaratibu na utanielewa, na Mungu akubariki. Nina dakika chache. Siamini kama leo nitaombea mtu, maana nataka nijenge misingi fulani, maana huu mwezi wa 7 ni mwezi wa ukombozi wako. Mgeukie jirani yako mwambie mwezi wa 7 ni mwezi wa ukombozi wako. Au hujamwambia vizuri? Mwambie huu mwezi wa 7 ni mwezi wa ukombozi wako. Amekuelewa kabisa. Kwa hiyo tunaona Mungu si Mungu wa asili. Mungu asimami kwenye asili. Mungu ambariki mtu mwenye asili. Mungu akae katika asili. Ndio maana tukaangalia Mungu akasema Wakorinto wa pili, wa kwanza samahani. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 2 na mstari wa 14. Biblia imeandikwa hivi: basi mwanadamu wa tabia ya asili apokee mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa hayatambuliki kwa jinsi ya rohoni. Basi mwanadamu mwenye tabia za asili, ina maana mwanadamu ambaye bado anashikiliwa na asili, bado kuna asili na mfunga, bado kuna asili imo ndani yake. Asili ngapi hizi? 8. Huyo mwanadamu si rahisi kupokea vitu vya Mungu, si rahisi kuingia kwenye baraka za kimungu. Watu wa Mungu nisikilizeni, kuna baraka za kimungu ambazo ziko ndani yako haujawahi kuzipokea. Kuna baraka za kimungu Mungu ametuwekea hatujawahi kuzifikia. Sababu kubwa ni nini? Sisi ni wanadamu wenye tabia za asili. Bado kuna uasili uko ndani yetu ambao unatuzuia, unatunyima. Ndio hii Wakorinto wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 14, basi mwanadamu wa tabia ya asili ayapokee mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyu ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa hayatambuliki kwa jinsi ya rohoni, yatambuliki kwa jinsi ya rohoni. Ukiwa bado kuna uasili ndani yako, ule uasili unaharibu kuweza kupokea mambo ya Mungu. Utashindwa kufikia malengo ya ndoa. Haukatazi kuchumbiwa, utachumbiwa sana. Issue ni kufikia kwenye ndoa. Na kuna wengine wanaingia kwenye ndoa, issue wadumu katika ndoa ama wasimame katika ndoa, asili ile inawaondoa. Kuna wengine wanaingia kwenye kazi, lakini tu ile asili inawatoa ndani ya kazi. Ukitaka uanze kuona upenyo, chunguza asili ya ndani. Ndio maana tumeangalia asili 8 ambazo zinamkatalia mwanadamu asiweze kuyajua mambo ya Mungu ama kuyapokea mambo ya kimungu. Kwa sababu hiyo, watu wa Mungu, hebu sema amen kama unanielewa. Kwa sababu hiyo, ni nani mwanzilishi wa asili hiyo? Hiyo asili nani mwanzilishi? Mwanzilishi wa asili ni baba yako. Baba yako. Na hiyo asili ameanzaje? Asili hiyo ameianza kulingana na Mungu aliyemwabudu. Mungu ambaye baba yako aliyemwabudu ndiye Mungu ambaye amekuwa ni sababu, ni chanzo cha baba kutengeneza asili yako, na iwe bora ama isiwe bora. It depend, inategemea baba yako aliabudu Mungu wa aina gani. Kwa maana Mungu anafahamu, Mungu anajua mwanadamu aliyezaliwa leo ana taifa yake, Mungu anajua. Mwanadamu aliyezaliwa leo ana ukoo wake, Mungu anajua. Mwanadamu aliyezaliwa leo ana kabila lake, Mungu anajua. Mwanadamu aliyezaliwa leo ana familia yake, Mungu anajua. Mwanadamu aliyezaliwa leo, Mungu anafahamu vitu kama hivyo. Na hivi maana vitaja ndani yake kuna tabia ya asili ambayo ni mbaya, Na kuna sehemu ya baraka. Hakuna taifa isiyokosa baraka. Taifa pia ina mema yake, taifa ina baraka zake. Inategemea na Mungu ambaye baba yako aliyemwabudu, ili taifa lake lile aweze kula mema ya taifa yake, haweze kula baraka za taifa yake. Inategemea. Sikia niwaambieni watu wa Mungu, Tanzania ina mali nyingi, Tanzania ina rasilimali nyingi sana, lakini unaweza kawa ni Mtanzania usiweze kugusa hata rasilimali yoyote ya taifa ya Tanzania. Unaweza kawa kabisa ni Mtanzania na usione rasilimali ni nyingi. Kuna dhahabu, kuna Tanzanite, kuna sio, kuna almasi. Nilikuwa na dada mmoja ananiambia kuna rubi, akaniambia sio kuna nini, akanitajia madini mengi sana yaliyoko Tanzania. Mpaka tukishuka madini ya mwisho, rasilimali ya mwisho ni fedha, pesa, shilingi. Kwa hiyo ili kuweza kumiliki baraka za taifa inategemea na baba yako aliabuduje, aliabudu Mungu wa aina gani, ili yule Mungu amnyime mali ya taifa au ampe mali ya taifa. Ananielewa? Nipungie mkono. Ninaomba mtu anisikilize kwa makini. Ninaomba sana mtu anielewe. Taifa, na ndio maana leo hii kuna watu, ukiwa baba yako kama aliabudu Mungu Yehova vizuri, Mungu sasa, ubora wa Mungu kwa hivi, hakupi tu mali ya taifa, anakupa mali ya mataifa, anakupa baraka za kimataifa. Ina maana hata taifa lisiyokuwa la kwako, Mungu anakupa mali yake. Taifa isiyokuwa la kwako, Mungu anakupa watu wake na mafanikio yake. Inategemea na baba yako aliabudu Mungu gani, ili hizi asili ziweze kuwa baraka kwako ama ziwe laana kwako. Hebu fungua Isaya. Fungua Isaya. Roho Mtakatifu nisaidie watu wangu wanielewe. Na mpe mtu nguvu. Ile asili imeshamfanya nalala sana. Asilale leo wanielewe. Isaya ile sura ya 60 na ule mstari wa 11, Biblia imeandikwa hivi: malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongoza pamoja nao. Neno kubwa sana hii. Kama Biblia ni yako ipigie mstari. Narudia tena kuisoma andiko hili. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongoza pamoja na wao. Kumbe tunaona mwanadamu ili afanyikiwe, mwanadamu ili ainuke zaidi, inategemea jinsi ambavyo utajiri wa mataifa utakavyoinuka juu ya maisha yake. Unategemea jinsi ambavyo Mungu atakavyofungua malango ya watu kumletea utajiri wa mataifa. Tunaposema taifa tunaongelea nchi. Tunaposema utaifa ni mtu, utajiri wa mataifa tunaongelea ni nchi. Nchi ya Marekani, nchi ya Korea, South Africa, zote hizo ni nchi, ni nchi. Kwa hiyo ndani ya nchi kuna mwananchi, ndani ya nchi kuna mwananchi, na yule mwananchi ndiye anayebeba mali, ndiye anayebeba mali. Kwa hiyo ili wewe uweze kupokea mali ya nchi, inategemea jinsi utakavyokutana mwananchi aliyebeba mali ya nchi. Unaweza ukaishi ndani ya nchi, lakini usikutane na mwananchi aliyobeba mali ya nchi. Inategemea sasa baba yako aliabudu Mungu gani, ili ile asili nani isikufunge, ili watu waliobeba mali ya nchi waweze kuwa baraka juu ya maisha yako. Na ndio maana angalia wewe, kila mwananchi unayekutana naye hana hata mia mfukoni. Mwanaume ambaye ni mwananchi wa taifa yoyote hana hata 2000 mfukoni, hana baraka ya kimataifa. Kwa hiyo mafanikio yako wapi ndani ya mwanadamu? Mafanikio ni pale ambapo baraka za taifa zimuhusu yeye. Wananchi waliobeba baraka za nchi akutane nao waweze kuwa baraka juu ya maisha yake. Kanisa, Wale wa rohoni sana watanielewa. Wale ambao wana upeo wa kuelewa hichi ninachokifundisha atanielewa sana. Lakini yule wa kawaida aliyezoea injili ya wokovu ya kupiga piga kelele sana, nafikiri labda utanielewa. Lakini yule ambaye anatafuta suluhisho aifikie mataifa ile, atanielewa. Sio mtu ananielewa. Anaye tafuta suluhisho ya uzao wake waende nchi za nje, uzao wake waimiliki, wamiliki taifa. Kama wakisema nyina daktari, sehemu ya mwanao awe daktari wa nchi ya Tanzania. Wakiita wanasiasa, sehemu ya mwanao awe mwanasiasa mkubwa katika taifa. Wakiita mainjinia, sehemu ya mwanao awe injinia mkubwa mwenye mafanikio katika taifa lake. Sasa ili wa uzao wako waweze kuwa baraka katika taifa, inategemea na we baba, Mungu naye mwabudu, ili awe sababu ya kufanya uzao wako wapokee baraka katika taifa. Mgeukie mwenzio umuulize ya maswali. Wewe kama mzazi, Mungu wako ni nani? Alafu baba yako mzazi, Mungu wake ni nani? Baba yako wewe, Mungu wake alikuwa ni nani? Hauoni kwamba baraka za taifa Tanzania usipokee kwa sababu ya Mungu wa baba yako? Je, na wewe kama baba unataka na uzao wako wasipokee baraka za taifa kwa sababu ya wewe kutoka vizuri na Mungu wako? Hebu nishikie mtu mmoja mkono. Navyotamani hapa sielewi kama inaingia vizuri ndani ya mioyo ya watu. Hauoni kwamba wewe unashindwa kupokea baraka za taifa ya Tanzania ama mataifa ya mbali kwa sababu ya Mungu wa baba yako? Je, na wewe unatamani kweli uzao wako washindwa kupokea baraka za kimataifa kwa ajili ya wewe Mungu wako unachukulia kawaida? Kama Mungu amekupa fursa, kama Mungu amekupa neema, leo hii umeokoka, unamjua Mungu Yehova ni Mungu wako, unajengaje uhusiano kati yako wewe na Mungu? Wa baba wazazi, mnanielewa? Kwa nini wewe kama leo wewe umeona umefeli, labda wewe umeona haujatengeneza vizuri kwa ajili, wewe umeona umeshindwa, kuna vitu vinakuzuia. Leo nitaeleza kwa ndani sana. Wewe umeona, unaanza kuangalia baba yako, unaona baba yako kweli haujui Mungu wake alikuwa ni nani, haujui baba yako alivyosimama vizuri na Mungu. Unaona ni sababu ya wewe mataifa yasiyo baraka kwako. Je, na wewe unataka na uzao wako pia mataifa yasiyo baraka kwao? Kama wewe umemjua Mungu aliye hai, umemjua Mungu Jehova ambaye ni Mungu wa yote, ni Mungu ambaye dunia na vyote vilivyomo ni mali yake. Umebeba uhusiano gani wewe na Mungu? Unamwabudu Mungu kwa uwezo gani? Kwa nini una masiara mbele za Mungu? Kwa nini uko kawaida? Kwa nini unapenda starehe? Kwa nini unatamani mambo mengine, hautamani kufocus na Mungu kwa ajili ya uzao wako? Maisha ya mzazi anatengeneza leo, yeye anataka furahia, lakini anachia uzao kilio ama anachia uzao furaha. Kama leo tunaishi maisha haya na mpaka leo hii tunapambana sana, lakini bado mizimu inakataa, ni kwa sababu ya wazazi, mababu waliabudu. Leo hii mizimu ina nguvu kuliko unavyowaza. Pigana na mapepo, pigana na wachawi, pigana na waganga, usipambane na roho ya mizimu, usipambane naye. Nitakuelekeza wapi ambako mizimu inazuia usiendelee. Why you are not serious? Kwa nini hauna muda na Mungu, na ukija kanisani unashindwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli? Baba ana nafasi 100% Ya kufanya mwanaye hangaike duniani miaka yote. Leo hii tunaona wamama wanasimama na watoto, wamama wanasomesha watoto, mama yuko huku, mama yuko huku, lakini mtoto hatoboi. Unajiuliza ni nini? Kumbe ni baba. Baba aliabudu Mungu gani? Mama anapambana. Mama wengine hata ukimwambia mtoto akikuuliza baba yangu ni nani, hajui. Kuna watoto wanapambana na matatizo ya mtoto, vyanzo vikubwa ni asili ya Mungu wa baba yake na babu yake, hauwajui. You don't know them. Ufahamu. Unashangaa mwanao unapambana, umemsomesha, leo hii ana degree, lakini asili ya baba. Sikia niwaambieni wa baba, ukiyajua haya leo, umia tu moyoni kwamba kwa nini sikuyajua nikiwa na miaka 20? Kwa nini sikuyajua nikiwa na miaka 15? Leo hii nina miaka 60 nimeyajua, nitasimama sana. Mimi nakumbuka siku moja kuna kitu ilifikiaga wakati nikalia. Nilikuwa niko Kenya, tulikuwa tuko Kenya, sehemu moja inaitwa Webuye. Nilivyokuwa niko Kenya, tulikuwa na maombi ya watumishi wa Mungu, tunaomba kwa nguvu sana. Mimi ndio nilikuwa naongoza yale maombi. Naongoza maombi yale, ninaomba, nilibubujika sana, naomba sana. Kwa nyuma yangu, kwa karibu yangu hapa, kuna mtumishi wa Mungu mmoja mzee sana, alikuwa anaomba analia sana. Mimi nikamsikia, nikasikia uchungu moyoni, kwa nini mzee anaomba analia? Hebu nikastopisha, nikawa naomba kwa sauti ndogo kidogo, nimsikilize huyu mzee, kwa nini analia? Nikasikia anavyoomba, anaomba rehema mbele za Mungu. Mungu nisamehe, Mungu nisamehe. Wakati nilivyokuwa kijana sikutumika kwa bidii sana kama huyu kijana, sikuomba sana kama huyu kijana. Leo hii nimezeeka, nikisema niombe siwezi, nikisema nifunge nashindwa. Mungu naomba unisamehe. Nilivyosikia maombi ya huyu mzee, moyo wangu ulisisimka kuanzia nywele mpaka mwili mzima. Nikageuka nikaanza kuomba, Mungu nisaidie nisije kawa kama huyu mzee. Ikabidi na mimi nianze kuomba hivyo hivyo, Mungu nisiwe kama huyu baba, nisiwe kama mzee. Wakati wa utumishi naomba niombe, nijengee, nitengeneze madhabahu yako. Kipindi hicho hata sijawa na kanisa, watu wa Mungu. Nitengeneze madhabahu kwa ajili ya uzao wangu. Na mimi nikaanza kuomba, nakataa roho ya huyu mzee sinifuate. Nikalia, nikasema sintokuwa bla bla kwa Mungu, nitasimama mpaka nimjengee Mungu madhabahu. Sikilizeni kanisa, umepata fursa leo, umeingia kanisani, uko na Mungu, unajengaje uhusiano mzuri wewe na Mungu kwa ajili ya uzao wako? Lakini kuna ukawaida mwingi unauchukulia, hauna muda mzuri unauchukulia. Kama wewe unavyosaga meno, uzao wako utalia. Kumbuka leo unapambana na wasomesha. Sio elimu ndio maisha. Si elimu ndio maisha. Si ajira zao ndio maisha. Maisha ni Mungu wao. Inategemea na Mungu wao ndio yao sababu ya maisha yao. Na huyo Mungu anaanzia wapi? Mungu anaanzia kwa baba yake, kwa mzazi wake. Kama wewe baba haujamuimarisha Mungu wako, haujasimama vizuri na Mungu wako, haujasimama ukamjengea Mungu madhabahu, Mungu wako ukajenga naye agano. Ni kama watu ambao wanatoaga sadaka za agano, leo atoe, wiki kesho asitoe, hatoe leo asitoe, aliwekea akilini, hajui kama ile agano linamtengenezea na uzao wake. Mungu alikumbuka Israeli, si kwa ajili ya Israeli, ni kwa ajili ya uzao, kwa ajili ya baba zao na Israeli. Leo hiyo uko na Mungu. Labda nikwambie hivi, chochote unachokifanya leo kwa ajili ya wewe na Mungu wako kinatengenezwa na uzao wako wote. Sadaka unaitoaga leo si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya uzao wako wote. Zaka unaitoaga leo ni kwa ajili ya uzao wako wote. Kuna vitu unavifanya leo kwa Mungu vina include na uzao wako. Kuna vitu unaviacha unaona kawaida kuvifanya kwa Mungu vinabeba na uzao wako wote. Hebu fungua Mwanzo. Hebu nifungulie Mwanzo. Fungua Mwanzo. Twende taratibu kwa ajili ya mambo haya.
Ramandire boshapa. Mwanzo ni sura 14. Mwanzo ni sura 14. Naanza kusoma mstari wa 18. Hebu soma. 14. Mwanzo 14, naomba hii nisome haraka haraka, nimeshafika, utasoma na wewe nyingine. Nitafutie Waebrania sura ya 7. Mwanzo ile sura ya 14 na ule mstari wa 18, Biblia imeandikwa hivi: na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki, mstari wa 19, akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, Mungu wa mbingu na nchi. Mstari wa 20, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwao. Abrahamu akampa fungo la 10 la vitu vyote. Abrahamu akashika fungo lake la 10 akampa kuhani. Akampa kuhani aliye juu sana Melkizedeki, akatoa fungo lake la 10. Tuangalie uzao wa Abrahamu ni uzao gani? Uzao wa Abrahamu, Abrahamu alikuja akamzaa Isaka. Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akazaa watoto 12, hakiwemo mtoto mmoja anaitwa Lawi. Na Lawi imekuwa ni familia ya kikuhani leo. Hebu tufungue Waebrania. Fungua Waebrania. Sikiliza Biblia inavyokuwa. Sikia Biblia inavyoongea hapa. Mandere boshaka. Waebrania ni sura ya 7. Unaijua andiko hilo Pastor tayari?
Sura 7. Waebrania sura 7.
Ndio.
Mstari.
Hilo andiko hujalijua. Hebu ngoja nilisome. Acha nisome kwa kuepukana na maiki zetu hizi zinaleta shida. Hebu fungua Waebrania ile sura ya 7 kila moja. Tutasoma maandiko mawili tofauti, tuangalie hichi kitu. Waebrania sura ya 7 na ule mstari wa 5. Waebrania sura ya 7 mstari wa 5, Biblia imeandikwa hivi: na katika wana wa Lawi nao wale wapatao kuhani wana amri kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao, yani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika viuno vya nani? Kila mwenye Biblia afungue. Wametoka katika viuno vya nani? Vya Ibrahimu. Hebu tuone ile sura ya 9 mstari wa 9. Hebu ruka mpaka mstari wa 9. Mstari wa 9 anasemaje? Mstari wa 9, 1 2 3 tusome tena. Mstari wa 9 tena. Ndiyo, kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokea sehemu ya 10, alitoa sehemu ya 10. Angalia sehemu ya 10 unaitoa leo na kizazi chako, mjukuu wako anatoa. Ina maana kuna watoto mtu anao kwenye viuno vyake. Uzao wako ulionao, unachokifanya kwa Mungu, Mungu akuangalii wewe. Mungu anaangalia na uzao wako kwa yale mema ambayo mzazi wake amefanya, ili aje amlipie, aje ainue uzao wake. Angalia, Abrahamu alitoa fungu la 10. Hivi wapi Lawi ametoa fungu la 10? Biblia inasema hivi, Lawi ametoa fungu la 10 kupitia Abrahamu. Ina maana Lawi alikuwa kwenye viuno vya babu yake. Angalia, Lawi ni mtoto wa nani? Lawi ni mtoto wa Yakobo. Angalia, tuna Ibrahimu, anakuja Isaka, anakuja Yakobo, Yakobo anampata Lawi. Huyu Lawi ameshiriki kutoa zaka ambaye babu na babu yake aliyeitoa. Ile sadaka ambayo babu yake alitoa kwa Mungu wake imemshiriki na Lawi. Sasa jiulize wewe, sadaka ile ambayo babu yako alitoa kwa Mungu gani? Hauoni kama ile sadaka ya babu yako, yale matambiko babu yako aliyetoa imekuhusiana na wewe ulitoa? Sadaka ya baba alitoa kwa mganga na wewe ulitoa. Sadaka, pesa ambaye babu yako alitoa kwenye miungu ya kwao na wewe ulitoa. Pesa ambayo Babu yako, si wewe. Angalia shida ambayo iliyoko hapa. Si mtoto aliyetoa, si mtoto aliyeshiriki, ni Ibrahimu alishiriki zaka, Lawi ameishiriki. Si mtoto aliyeshiriki, si mjukuu, ni babu aliyeshiriki kutoa kwa miungu. Na mimi nilikuwa kwenye viuno vya babu yangu, nilishiriki na mimi. Maisha yanaendaje hapo? Mambo yanaendaje hapo? Ina maana kwamba kifungo changu mimi cha asili ya maisha naitembelea na nikatalia ilianzia kwa babu. Yule baba kuna vitu alivitoa kwa Mungu wake, kuna sadaka alitoa kwa Mungu wake, zile asili. Sasa inategemea ukoo wenu ni wa aina gani. Ukitaka uanze kujua hii vizuri, anza kuangalia ukoo wenu, anza kupata picha. Baba yangu, ukoo wetu sisi wazazi wangu, matambiko kwao ni kawaida. Leo nitatoa ishara za watu ambao ukoo wao una matambiko. Nitatoa ishara na nitaelekeza vizuri. Sema amen. Mnisikilize kanisa. Huo naangalia ukoo wenu. Angalia, baba zangu kuna waganga wangapi kwenye ukoo wenu? Waganga wa kienyeji. Na kanuni ya mganga wa kienyeji, ana kiringi chake, ana madhabahu yake, hakuitolea sadaka. Ile sadaka ambayo babu alitoa, wewe ulikuwa hujazaliwa Damasi, ulikuwa kwenye viuno vya babu yako na wewe ulitoa. Kuna wengine mababu zao walikuwa ni wachawi, wengine walikula watu, wengine walitambikia, wengine walikuwa na vitu vya ajabu. Jinsi walivyosogeza ng'ombe pale, mbuzi, kondoo, yale yote waliyasogeza pale, na wewe ulisogeza. Au kuwepo, lakini ulikuwa kwenye viuno vya babu yako. Sa leo hii asili imekufunga, si kwa sababu ya kwamba wewe au kushiriki. Walishiriki mababu kwenye yale matambiko, yametufunga na sisi. Asili ngapi? 8. Taifa, mali ya taifa uli, utajiri wa taifa hautapokea. Hiweje uishi kwenye taifa alafu usione baraka za taifa? Huweje uishi kwenye nchi unasikia tu baraka baraka, wewe uone chanzo ni nani? Angalia asili ya mababu zako. Lawi leo hii anaingia kwenye baraka ya kuwa kuhani kwa sababu babu yake, mzababu yake alitoa sadaka ya zaka kwa Melkizedeki ambaye ni kuhani mkuu wa Mungu. Ule ukuhani umekuja umeshuka hadi kwa kitukuu, amekuwa kuhani leo. Ananielewa? Sasa angalia wewe uko na Mungu leo. Tena ni Mungu Jehova. You are not serious. Hautoe zaka, hautoe sadaka, hauombi kwa bidii, hauhudhurii ibada, haushuhudii, haufanyi chochote, hauhusiani. Mabaya ambayo unayafanya, tena heri ufanye mabaya huko isihusiane na mambo ya Mungu. Ukifanya mabaya kwa kuharibu mambo ya Mungu, unaharibu ufalme wa Mungu na uzao wako utaharibikiwa. Sikiliza watu wa Mungu, sikilizeni. Mungu anamwambia hivi Yakobo, hebu nifungulie Isaya. Kabla hujafungua Isaya, hebu nisikize, nataka nisiende mbali sana. Nataka nikusie kitu. Huyu mwanadamu leo hii, huyu wa kamera naomba nifuate mimi. Huyu mwanadamu leo njoo hapa. Huyu ndio mwanadamu. Haleluya. Huyu ni nani? Huyu ni mwanadamu. Huyu hapa ni mwanadamu. Unisikilizeni. Niko simple sana, kuna misingi, usinifuate katu hapa. Kuna misingi nataka nikuwekee ili ujue mwezi wa 7 tunataka twende wapi, ili asili yako wewe uijue na utoke pale. Mungu asaidie maisha yako. Haleluya. Nilishafundisha hivi, mwanadamu ni muunganiko wa vitu vingapi? Vitu vingapi? Vitatu. Huyu ndio mwanadamu ambaye ni muunganiko wa vitu vikuu vitatu. Kitu cha kwanza ni roho. Hebu njoo, huu ni roho ya binadamu. Roho inakaa hapa. Ya pili ni nafsi.
Njoo Eliud. Kimbia. Msikilizeni mwanadamu huyu anataka afanyikiwe. Hii hapa ni nafsi. Huyu ni mwili wa mwanadamu. Mwili wa mwanadamu, nafsi yake na roho yake. Huyu mwanadamu, hebu niletee, kuna makaratasi yangu hapa nimeyalania hapo. Niletee hapa. Nataka nikupe mifano fulani ili ujue kwa nini maisha yako ni magumu. Huyu mwanadamu ameumbwa na Mungu na amebeba baraka zote. Roho asili yake ni mbinguni. Roho imetoka mbinguni. Mungu abariki mwili huu. Mnanielewa vizuri? Mungu abariki huu mwili. Mungu yeye ni roho. Mungu anaibarikigi roho. Roho hii hapa. Hii ndo roho. Ndo mtu huyu. Msikilize. Hii roho ina baraka, baraka zilizopo hizi hapa. Njoo nisaidie kushika hapa. Shikia mic. Huyu ni roho wa yule mtu ambaye Mungu amembariki hii roho. Hebu niangalieni wote. Utaona vyanzo ambavyo vinafanya maisha yako yaendelee. Weke mic vizuri. Vinafanya maisha yako yaendelee. Hii roho ina cheo. Shika cheo chako. Cheo kikuu. Onesha watu. Ina cheo. Mungu ameibariki baraka ya cheo. Hii roho ina udaktari. Hii roho ina uengineer. Hii roho mwanasheria. Mavazi ya gharama. Ofisi kubwa. Uzao wa watoto. Nyumba nzuri, gorofa kabisa. Gari, magari zaidi. Roho hiyo, Mungu amebariki roho hiyo. Safari za kimataifa. Ndoa nzuri. Ndege kabisa, anapanda ndege ama anamiliki ndege mwenyewe. Bilionea, hii roho imebarikiwa, ni bilionea. Hii roho ni milionea. Mungu ameipa afya bora. Hii ni roho, hii ni roho imebarikiwa na Mungu katika ulimwengu wa roho. Mungu ameibariki hii roho. Unaona roho imebarikiwa sana. Imebarikiwa vitu vyote. Hebu mgeukie mwenzio, mwambie kila kitu unacho. Mgeukie kabisa, kila kitu unacho. Umebarikiwa kabisa. Mwambie umebarikiwa. Hii roho ni nabii, hii roho ni mtumishi. Tunataka hii roho alivyo navyo vije hapa mwilini. Amen. Maana haviwezi kumfanya afurahie vikiwa viko rohoni. Vinatakiwa vitoke rohoni vije hapa mwilini. Sasa kabla havijaja hapa mwilini, kuna nafsi iko hapa. Nafsi huwa inashikamana kidogo na nini? Na mwili. Kuna nafsi iko hapa. Nafsi ina nini? Hebu niletee vitu. Nafsi ina nyota. Beba nyota. Nafsi ina nyota. Nafsi ina kibali. Nafsi ina akili. Kasi. Nafsi ina akili. Nafsi ina hisia. Nafsi ina nia. Nafsi ina vitu vingi. Hii ni nafsi, akili, nia, hisia, kibali, nyota. Hii roho imebarikiwa. Unaona huyu amebarikiwa huyu. Ndio huyu hapa. Ina maana huyu ni muunganiko, ndio yeye huyu. Hebu niangalieni mnisikilize. Kuna introduction nataka niiweke kwako ili unielewe unatakiwa ufanye nini. Huyu ni mtu. Ndio huyu amebarikiwa sana. Lakini hapa vyote alivyobarikiwa hapa hana hata kimoja hapa. Lakini rohoni amebarikiwa vitu vingi. Lakini hapa hana hata kimoja. Amen. Sasa msikilizeni. Roho mara nyingi roho Mungu anashughulikaga na roho sana. Shetani pia anashughulika na roho sana. Nafsi inashughulika na mapepo sana na wachawi sana. Mwili, mizimu yoyote ile, mizimu haishindani na wewe rohoni. Naomba mnielewe. Mizimu haishindani na wewe rohoni. Mizimu inashindana na wewe mwilini. Kwa maana matambiko yote yanafanyikaga ardhini. Kwa mizimu inashindana na mwanadamu mwilini mwake.
Huu mwili ndio mizimu huwa inashikilia, kwa maana asili ya mwanadamu ni udongo, ardhi, matambiko ni ardhini. Mizimu huwa inakamata huu mwili, inaizuia mwili, inailetea mwili matatizo, inafunga mwili ili mwili isisababishe zile baraka zikatokea hapa. Msikilizeni sana. Amen. Huyu ni tajiri, na maana huyu ndo yule unaona na vitu vingi, lakini mizimu inazuia hapa. Mizimu inachafua huu mwili, na maana mwili ni kama nyumba ama mwili ni kama udongo. Mfano, ukichukua mbegu yoyote ukapanda kwenye ardhi, ukipanda mbegu kwenye ardhi, inategemea ule udongo utaufanyaje rutuba ili mbegu iweze kuchomoza. Amen. Ule udongo ukiharibika, mbegu itafia mle mle ndani. Sa huu mwili ni kama udongo, mizimu wanaharibu mwili ili vilivyomo ndani yake visitokee hapa. Haleluya. Utafanya kila kitu, lakini mizimu inazuia. Namba moja, nataka zuia. Huyu ni kijana, mfano ni mdada huyu. Hebu njoo mwanangu, mfano nataka watu wanielewe mizimu inadili wapi. Mizimu inadili na mwili. Huyu hapa ni binti, ana miaka 15, ndo binti huyu. Mizimu inakamata mwili, inambadilisha, anaanza kuonekana na miaka kama 70, miaka kama 40, miaka kama 50. Lakini huyu mtu ana ndoa ya kimataifa, ana ndoa ya watu wakubwa. Lakini ili ndoa itokee lazima ije itokee mwilini. Lakini yule anayehusika kumwoa akimwangalia huyu, mizimu ishaharibu sura yake tayari. Mizimu imeshaharibu hali yake, anaonekana lizee kama bibi Kidude, wakati ni binti mdogo. Binti mdogo mpaka anaamkiwa hivi, umekakaaje? Mizimu inaharibu. Sa kwa zile familia, zile ukoo ambazo zimetambikia sana, mizimu inavyofanya huwa inakuja inaweka alama kwenye mwili wake. Ile alama ambayo inaweka kwenye mwili wake ni alama ya mizimu kuzuia zile baraka zisije zikatokea hapa. Sijui niko naongea na watu wananielewa, mpige Yesu makofi. Sema tena amen. Huyu ni daktari, huyu ni nabii mkubwa, huyu ana safari za nje, huyu ana vitu vikubwa unavyo moyoni, unavyo rohoni, lakini vitokee mwilini, mizimu inazuia. Inazuia, inachafua mwili, inaharibu mwili, inakamata mwili ili baraka isitokee. Kwa maana mwili ndio sababu ya uvae, mwili ndio sababu uendeshe gari, mwili ndio sababu ya kila kitu. Akiona baraka inazidi, anavunja mguu. Ndio kuna wale alitaka kuingia kwenye baraka anaumwa. Huu mwili ndio mizimu inasababisha apewe ugonjwa uliyemuua marehemu mama yake, mara kansa, mara pressure, mara sukari. Inadili na mwili tu ili imzuie baraka zake za rohoni ambazo Mungu alimbariki zisiweze kutokea, aendelee kuwa vile vile tu. Hii kanisa naona naongea na watu hawajaelewa vizuri. Hebu mpige Yesu makofi. Wewe unaanza kulia tu, unalia mimi maisha, unalia maisha, wewe ni daktari mkubwa. Mimi jamani, wewe ni bilionea, wewe ni milionea. Hishu kubwa ni mizimu ya baba yako, Mungu wa baba yako aliyetoa sadaka, aliyetambikia, anayekufunga mwili wako, anashika mwili huu usitumie baraka zake. Huu mwili usitumie gari, huu mwili usiendeshe gari, usiwe na nyumba, usiwe na ndoa nzuri, usivae mavazi mazuri. Ndio maana kuna wengine akifuata nguo ya gharama anasikia kuwasha mwili, allergy, allergy, allergy. Mizimu inaleta tu shida, hataki kuvaa mwili, hataki kuvaa nguo ya 100,000. Au uvai nguo 100,000 si kwa sababu hauna hiyo hela ya 100,000. Una hela 100,000, lakini mizimu inakamata mwili. Akivaa nguo 100,000 utawashwa, lakini ukivaa ya 2,000 ramsare, ya 500 unaenda nayo, ya 200 unaenda nayo. Huu mzimu akipata mwanaume ambaye hana mali ya taifa awe nako kwako kwako, anakuzalisha. Lakini mwanaume mwenye mali ya taifa, mizimu analeta vipingamizi sana, hataki matukio, anashika tu mwili.
Lakini huyu aliyezuiliwa ni mtu mkubwa pale, ana neema kubwa, ni daktari wa kimataifa, ana hospitali yake rohoni, lakini ana gorofa yake rohoni, ana mahusiano ya watu wakubwa rohoni, hawajatokea hapa mwilini. Sasa mwili anachokifanya inampa nenda, hebu kaa ujue hivyo, nyinyi ni mwili mmoja. Wakati nataka nitoe mifano ya kike na kiume. Sasa inachokifanya huyu tumwekee kabisa vizuizi ya vitu ili kuzuia kabisa uchafu mwili wake asipokee zile baraka zake za rohoni. Unashangaa kama baba yako alitambikia sana, ghafla ndo wale unakuta dalili ya kwanza unatokea kale kanyama. Nishafundisha kale kanyama, kuna tule tunyama tunatokaga sehemu za siri, iwe kwa mbele iwe kwa nyuma. Mnisikize, watu wanasemaga tu mabawashiri. Nataka niwafundishe mnielewe. Hebu nawafundisheni mnielewe. Kale kanyama huwa sio ugonjwa. Kale kanyama ni ishara ya mtu ambaye kwao walikuwa na matambiko, kwao walikuwa na miungu na mizimu, kanamletea kiwe kizuizi ndani ya mwili wake, hili akitaka kupokea baraka fulani, kasipowasha na kakiwasha, ukijikuna tu ile baraka inaondoka. Ina maana baraka inakuja, anasoma udaktari, anataka kukaribia, upite kwenye nafsi, upite kwenye nafsi. Akiona tu unataka kupita kwenye nafsi, unaanza kupokea ile, hili itokee mwilini, mizimu ina nani mwili, ile alama, mara unasikia kanawasha, hata kwa watu wanataka kujikuna, kakiwasha tu mkosi tayari, baraka inarejea tena, inakaa mbali. Ile opportunity ya kwenda kusoma Ulaya udaktari imefeli. Natamani Mungu anipeleke mataifa ya mbali niwahubirie watu vitu hivi, maana nahubiria kanisa hili naona haijaelewa vizuri kabisa. Nawapeni ufunuo ambao, na kama unako sijui utakuja uniambie, sijui utakoma nako, koma nako, koma nako. Sikiliza, sikiliza vizuri. Kanazuia. Haleluya. Kakisha, mniangalie. Ama naosha simu kwenye nani tu, na hiyo simu yake iibiwe tu leo hii, afai. Iibiwe kabisa, maana simu yenyewe sio ya touch. Ana akili kweli huyo? Usikiliza. Huyu dada mzuri, si unaona dada mzuri. Ni engineer mzuri. Ana vitu vikubwa. Lakini mzimu inakataa, wewe si ndio mwili? Maana mwili umetoka ardhini, huu mwili umetoka ardhini. Na kumiliki kwako nyumba ni hapa ardhini. Kutembeza gari, kuendesha gari ni hapa hapa ardhini. Ndoa yako ni hapa hapa. Kwa hiyo mwili umetoka ardhini, mizimu unaitambikiaga wapi? Mnatambikiaga mizimu angani? Ni hapa hapa ardhini, yenyewe inadili hapa. Nafsi hii imetoka duniani. Hii nafsi imetoka duniani hapa. Ndio maana wanadisappear tu. Nafsi ndio maana na kiu ya mambo ya dunia sana. Imetoka duniani. Hii roho imetoka mbinguni kwa Mungu. Mungu ana yule dada kaka kwa kwenye foleni yako. Kaka kwenye foleni yako. Nataka leo mtu aone kama navyotaka. Kuna semi nataka niilete ya kuanza kusaidia. Yule dada na utajiri mwingi sana, lakini mizimu ya kwao inamzuia. Huyo hauhitaji maombi, you know that. Hauhitaji maombi kwa ajili ya kupata baraka yako. Maana kilichoharibiwa ni mwili wako. Unahitaji ukombozi. Namba moja, unahitaji ukombozi. Namba mbili, unahitaji utakaso wa Mungu ili kuondoa kile kilichoko kinachozuia, ambayo mizimu imekamata. Maana mizimu inajihalalisha, huu mwili ni wangu. Kakiwasha tu, kakiwasha tu, kama ni mchumba anaondokaga. Kuna wengine wana baraka ya mimba, ana mimba kabisa, kakiwasha mimba zinaharibikaga, watoto wanakufa, zinaharibika. Hii ni dalili ya kwanza ya mtu anayefungwa na miungu.
Ni dalili ya kwanza ya mtu ambaye nafsi yake, mwili wake, miungu inamzuia. Dalili ya pili nitaishia hapo. Naomba Paulo njoo. Paulo kimbia hapa. Ishara zako, ishara za vizuizi vya huyu mtu viko ndani ya mwili wako. Unaona sasa kizuizi chako sio pepo. Kizuizi chako sio pepo, sio wachawi, sio waganga. Kizuizi chako kiko ndani ya mwili wako ambacho kinakuzuia usiende kwenye baraka. Kimekaa ndani ya mwili wako. Baraka kitakuinuka tu, kinawasha. Ukijishika ukajikuna tu, mikono yako inapoteza. Ujue kwamba ni asili ya ndani ndio inakuharibia baraka zako zile. Huyu akaa hapa, kwa nini nimemuita Paulo? Alama ya pili nimemuita Paulo kwa sababu Paulo anayo. Unaona hichi kitu? Msubiri, mniangalie. Wewe na amani mwanangu. Mungu anataka kusaidia kitu. Alama ya pili kukwambia haya, kwanza ungetakiwa hata utoe sadaka ya shukrani. Alama ya pili Paulo anayo hii hapa. Hii ni alama ya ishara kwamba maisha ya Paulo inazuiliwa na miungu ya ndani. Anaweza akasoma, anaweza kawa na connection na watu, ana marafiki wazuri, lakini maisha yake akitaka kwenda, hii alama hii alama, mizimu inazuia mwili wake asimiliki vitu vya baraka. Inazuia mambo yasiende. Na ishara namba moja, mtu mwenye alama hizi, mwenye vitu kama hivi, kuna wengine wanavyo vingi vingi, sio kimoja tu. Mtu mwenye ishara ya alama hii, mara nyingi ndoto zake anaotaga alikozaliwa, anaotaga kwao. Amunitii moyo, naomba niishie hapo. Acha tu niishie hapa leo. Acha niishie hapa leo. Akipata baraka huyu, itakuja ndoto iko kwao alikozaliwa Mbeya. Akiota tu iko Mbeya, hata kama alikuwa ni kazi, ni ajira, ni mwanaume wa baraka, mwanamke wa baraka, kichwa cha baraka kinaondoka. Sema amen. Kinafanyaje? Kinaondoka. Jamani, mimi nimesoma, mbona siendelee? Kinachomzuia sio uchawi, si uganga, si pepo. Sasa watu wa rohoni, mfano mchawi, mganga, hakimwangalia anajua kupitia ile alama yake anamfungia hapo hapo. Mchawi akimwangalia, mapepo akimwangalia, kupitia ile alama yake naona hao wanazidisha pale. Sasa utafanyaje utoke pale? Ndio maana nimesema mwezi wa saba ni mwezi wa ukombozi wako. Mpige Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Tunamwona daktari mzuri, tunamwona mtu mwenye hela nzuri, bahati mbaya kuna kifungo. Engineer huyu, lakini mizimu ya kwao inakataa. Hebu inua mikono yako juu hapo. Nenda mkakae. Mkakae, inua mikono miwili juu, sema Roho Mtakatifu, nataka unisaidie. Nataka niende zaidi hapo. Sema tena, Roho Mtakatifu, nataka niende zaidi ya pale. Roho Mtakatifu nisaidie. Fumba tu macho, ina mikono. Oh, oh, Ramaniru. Ukiwa unafumba macho yako, umsihi Roho Mtakatifu akusaidie huu mwezi wa saba, huo mwezi wako wa ukombozi. Huu mwezi wa saba, huo mwezi wako wa kutoka kwenye hiyo hali. Usikose mafundisho, usikose ufunuo huu, usikose neno hili. Huu mwezi wa saba Mungu akusaidie. Ramande, kuna wengine vimejaa ndani ya mwili wao, viko ndani ya mwili wako. Kuna maalama, kuna vinyama ndani ya mwili vinazuia, haujui vimo. Si kwamba una baraka ya ndoa, si kwamba una uwezo bilionea. Kuna watu wana nyota, ni bilioni, ni matajiri, lakini mwili Inazuia utajiri wa ndani usitokee, mizimu inakamata. Urubushakamanda. Roho Mtakatifu nisaidie. Rina manderibushapa ondorurubu shaka awe oh Elohim Adonai Shama Shama Elohim.